Nia zao kutoka kwenye uchawi kwenda katika imani za kimakanisa kwenda katika imani nyingine za kidini. Tukimrejelea Mama Hadija ambaye alikuwa ni rafiki yako, yeye ameacha uchawi na alikuwa ni moja kati ya wachawi, ameshuhudiwa mara kadhaa akipana ungo. Sasa hivi ameacha na ameokoka. Hapa tunataka tujue pana uhalisia kiasi gani katika hili.
Kiukweli mi naweza nikasema Mama Hadija sawa, unajua hukatazi kumrudia Mungu wako kwenye maagano yote, hata ya kishirikina lazima mtu unaenda kanisani unamjua Mungu wako.
Ndio.
Lakini kiukweli kabisa Mama Hadija, swala la kusema eti ameingia kwenye kwa Mungu kindakindaki bado, kwa sababu ana mizigo ya watu mingi sana ambayo aliyoivaa kwenye mwili wake.
Mingi sana.
Kwa hiyo kama akitaka kuingia kanisani akarudishe vitu vya watu.
Ni vitu gani hivi ambavyo vinatakiwa kwenda kurudisha?
Siwezi kuviongelea kwa sababu mimi ninarudia pale pale mpaka mimi niende kule ndo nitapata chance ya kuongea, lakini sasa hivi siwezi kuongea, ila pale kwenye ule mwili wake anairizi,
Sasa Mama Hasani, naomba nikuulize kitu kimoja kuhusiana na haya mambo ya imani za kishirikina.
ameimeza.
Haya mambo ya imani za kishirikina, mara nyingi tunamwona mtu ambaye alikuwa katika imani za kishirikina akienda kanisani kama anapoteza fahamu, anaweuka. Nini ambacho kipo kati ya imani za kishirikina na mambo ya kanisani hapo? Kuna kipi hapo kipo katikati hapo ambacho hatujakitambua vizuri?
Inategemea yeye kaingia ingiaje kwenye imani za kishirikina. Unajua unaweza ukaenda kwenye imani za kishirikina, lakini sio kwamba umeingia ile moja kwa moja. Ulienda tu labda una matatizo yako na unaweza kumrudia Mungu wako na Mungu akakusamehe, lakini kuna ile kwamba umeenda kwenye mambo ya kishirikina. Kwa hiyo kuna mambo ambayo ulishawahi kuyapewa huko, maagano ulishayafanya. Kwa hiyo huwezi ukaacha yani huwezi kwenda kanisani alafu kabla hujavunja yale maagano ambayo uliopewa kule.
Okay, kuna maagano mengi ambao wanapewa sana watu ambao wanaenda kwenye imani za kishirikina. Na wewe pia ulishawahi kupewa maagano kama haya.
Mengi sana.
Yana umuhimu gani yale katika imani hizo?
Yana umuhimu sana, si yanakulinda na yanakusaidia mambo mengi.
Kwa mfano mtu unapewa maagano ya kuua mwanao, linakulinda hilo kweli?
Hapana, hilo haliwezi kukulinda.
Ila
Ila hilo la kusema tu kwamba unamuua mwanao, yani hapo ni kwamba wewe mwenyewe umekubali. Lakini mara nyingi mimi sijai kuona eti kwamba muue mwanao, hapana, sijai kuona gano kama hilo. Ila mara nyingi tu ni kuchanjiana damu na labda kuambiwa labda upewe irizi umeze basi. Yani vitu tu vya kawaida tu tuseme.
Na mtu ukiambiwa uchukue irizi umeze, unaimeza mezaje hiyo? Unaimeza na
Wewe huwezi kujua kama umeimeza.
mimi nikajua labda unameza hata na maji kama tunavyomeza panado vile,
Huwezi kujua, ila unakuwa tu umeshaimeza.
kwamba kuna staili ya kwake nyingine kabisa ya kuimeza.
Maanake ile kazi inatumia nguvu za giza. Uchawi wowote ni nguvu za giza. Kwa hiyo unaweza ukashangaa tu ameshakwambia umeshameza irizi. Una irizi yetu hapo.
Na mtu kumeza ilizi si mpaka akubali mwenyewe.
Hapana, yani ile ni lazima. Kumeza irizi ni lazima, lazima umeze.
Lakini mpaka awe mwanachama
Mpaka uwe mwanachama na sio mwanachama mdogo, mwanachama mkubwa.
na mkubwa. Na ishu ya kuwa mwanachama ni mpaka mtu mwenyewe akubali.
Sasa umeenda kule kufanyaje?
Na
Kule umeenda kuimba mapambio? Hujaenda kuimba mapambio, kule umeenda kutafuta maagano.
wewe na rafiki yako Mama Hadija mlishawahi kuwa wanachama huko? Japokuwa saizi wote sio wanachama. Mama Hadija yeye anasema yupo kanisani, wewe ulijitoa, sasa hivi una haha kuweza kurudi. Mlishawahi kuwa wanachama huko. Katika enzi zenu za wanachama, labda ni matukio yapi ambayo mnayakumbuka kwamba ni makubwa sana ambayo hata ukilala unayaota?
Kule Mwanalumango kwa kweli matukio niliyoyafanya kule ni yale tu labda yani labda kumtesa mwanangu ndo matukio makubwa. Na mengine ni yale tu, yani tukio ambalo lilikuwa linanitisha ni ile kuchanjiana damu, maana unachanjwa mwili mzima.
Mwili mzima,
Mwili mzima una, yani afu sio kuchanjwa yani ile kidogo, yani nyembe zinapita, yani afu unachanjwa na watu kama watano,
watano wote.
Kila mtu anakuchanja, yani mwingine unakuta amekuchanja amerudia tena pale pale, yani mwili wote uliloa damu. Ndo yani ndo tukio ambalo nikilikumbukaga linanisumbua sana.
Alafu ujali wala nini yani? I say. Sijui.
Pale ndo ukichanjwa vile na wale watu watano, yani ndo umeshaingia kwenye nini, kwenye chama.
Watano. Kwenye chama moja kwa moja hapo.
Moja kwa moja kutoka utoke, hata uende kanisani Nigeria. Yani wewe kutoka, wewe nenda tu kaimbe mapambio, kaombe sijui kafanyaje, lakini wewe bado una mizigo, yani una maagano makubwa kwenye mwili wako. Kwa hiyo kutoka ni ngumu.
Sawa, tumemwona Mama Hadija, moja kati ya marafiki zako ambao mlikuwa nao kwenye chama hicho cha uchawi. Yeye aliokoka na anasema ameweza kuitapika ile hirizi. Inakuwa kuwaje hapo mpaka mtu anaitapika ile hirizi?
Mimi naweza nikasema ni uongo. Swala la Mama Hadija kutapika irizi bado. Yeye tu anajisafisha. Unajua yeye anajisafisha tu kwa watu, lakini ni uongo. Yaani hilo nalikataa kabisa.
Kwa nini?
Yaani nalikataa mpaka kesho. Kutapika irizi Mama Hadija sio kweli. Irizi bado anayo, na hiyo irizi akikubali kwenda na mimi ndo anaenda kuitapikia kule.
Kule. Kwa hiyo akikubali labda akiitapika itabaki na nani sasa?
Inabaki na mimi.
Na wewe.
Na mimi ndo naigombania mimi. Yaani naigombania hiyo hazina aliyoko nayo ndani ya mwili wake.
Wewe hujawahi kumezeshwa irizi?
Nimemezeshwa, lakini nahitaji tena, natakiwa nichukue ya Mama Hadija ndo ina nguvu.
Kwamba uwe na irizi mbili ndani ya mwili wako. Huoni kama utakuwa unauathiri mwili wako hapo?
Wala siwezi kuathiri.
I say. Haya, sasa hivi tunavyoelekea mwishoni, labda kuna mambo gani ambayo unaweza ukayazungumza kwa wale watu ambao kuwashauri pengine mtazamo huu wa kishirikina si mzuri kuingia kwao?
Na mimi nawashauri tu, kama mimi nipo kwenye hichi chama, wewe waniache tu, waniangalie tu, lakini wao wasiingie.
Wasiingie. Yaani kule uliko wewe hutaki kuwakaribisha wageni.
Sitaki kule nilipo mimi sitaki kumuingiza mtu.
Sawa sawa. Bwana, huyo ni mamake na Hasani, ndugu mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu. Tulikuwa tukizungumza machache hapo, nadhani umeweza kuyapata na la msingi zaidi umepata mwishoni namna ambavyo ameweza kumaliza na ushauri ambao ameweza kutoa mwishoni. Jambo la msingi kukuomba ni kuomba uendelee kuwa pamoja nasi, bila kusahau kusubscribe, like, share na kutana na notification. Hilo ndilo jambo la msingi zaidi katika chaneli yetu. Mama Hasani, tunakuaga sasa hivi.
Haya, karibuni.
Mwambie neno moja Mama Hadija kabla hatujaweza kumaliza.
Mimi namwambia tu Mama Hadija, udugu wangu, tumetoka mbali, tumefanya matukio makubwa ambayo mengine hata sitaki kuyaongea. Tumefanya mengi, anisamehe ili tuende kule, ili mimi niishi kwa amani.
Akusamehe ili muende kule ili muweze kuishi kwa amani.
Mimi niishi kwa amani.
Amani ndiyo mpango mzima, ndivyo ambavyo anamaliza hivyo mama yake na Hasani. See you the next time.